Ndugu zangu wa Tanzania, nakukaribisheni leo tena, mimi kama Spika wa Wananchi, kukuombeni fursa hii nzuri kuzungumza nanyi. Tunalo jambo kubwa sana juu ya kutafakari mwenendo wa kesi ya Mtanzania mwenzetu, mwanadamu kama sisi, ndugu yetu Tundu Antipss Lissu. Tunajua ni kesi ambayo imeteka hisia za Watanzania wenyewe na jumuiya mbalimbali za kimataifa, wananchi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Lakini mimi kama Spika wa Wananchi nimeona nichukue nafasi nzuri ya kusema neno kwa Watanzania, na ningeomba ujumbe huu umfikie rafiki yangu, ndugu yangu Tundu Antipss Lissu, pamoja na ubobezi alionao juu ya masuala ya sheria. Mtu ambaye elimu ya sheria amesomea, sio mtu layman wa sheria, sio mtu ambaye ni mshamba wa sheria, ni mtu ambaye ameihodhi sheria kichwani mwake, anaielewa sana. Unajua, wakati mwingine unaweza ukaamua kuwa na hiari ili uushinde utumwa. Kinachoonekana sasa hivi, hiari kwa Tundu Antipss Lissu imewekwa nyuma. Unaompata sasa hivi ni utumwa wa kuwa mbali na familia yake. Lakini utumwa huu haukuja kwa bahati mbaya. Utumwa unaomkuta sasa hivi Tundu Antipss Lissu umetokana na sheria tulizokubaliana sisi wenyewe. Ndugu zangu wa Tanzania, hiari yashinda utumwa. Tunasema hata katika mambo ya ndoa, kama unahitaji mgogoro wa ndoa kufa haraka sana, mgogoro wa ndoa kuondoka haraka sana, you need to extinguish a fire with a very simple word that is called I'm sorry. Kama unahitaji kuzima moto uliotokea kwenye ndoa, tunahitaji kutumia neno jepesi sana la kusema I'm sorry, samahani. Ndugu yangu Tundu Antipss Lissu, umekiri mahakamani kwamba maneno uliyoyasema ni kweli umeyasema, lakini siyo maneno ya uhaini. Hii ni kwa mujibu wa tafsiri yako na uelewa wako wa vifungu mbalimbali vya sheria. Lakini je, mtazamo ulionao ukienda kinyume na mtazamo wa majaji ambao nao wanajua sheria kama wewe? Sikiliza maneno haya Tundu Antipss Lissu. Huo ni mtazamo wako, lakini ni sawasawa na ndani ya nyumba. Kuna mke ndani ya nyumba na kuna mume ndani ya nyumba. Mke anamwambia mume wangu, juu ya tendo la kunikuta mimi nimemshika mkono mwanaume, sikuwa na maana nimetoka naye kuzini. Mke anamwambia mumewe kwamba mume wangu unanitafsiri vibaya, nimemshika mkono tu mwanamume yule na sijafanya naye tendo la ndoa. Lakini mume kwenye tukio hilo hilo anamwambia umemshika mkono mwanamume, nimekukuta naye machoni, ni ishara tosha kwamba wewe umetoka kuzini. Unaiona hii mitazamo? Kwa kuwa mwanamume amepewa jukumu la kutoa talaka, anamuacha mwanamke yule kwa sababu iliyomridhisha na ambayo anaamini umma utakubali, kwa sababu ni kweli ana uthibitisho, amemfuma mwanamkewe, ameshikwa mkono na mume na mwanaume ambaye sio mume wake. Hukumu imepita, ametolewa talaka. Je, unaweza ukawa na nguvu yoyote ya kuzuia mwenye mamlaka aliyopewa na Mungu ya kufanya hivyo? Sasa Tundu Antipss Lissu, unaona kwa kuwa tu umenena maneno yale na ukayapeleka mwenyewe ukasema jamani, yale yalikuwa ni maneno ya kisiasa tu, mahakama ikasimamia kwamba una hatia ya kujibu, kwamba kwa maneno yale ulikuwa na namna tu ya kumobilize watu penginepo wafanye mapinduzi kwenye nchi yao, na hiyo ni kesi ya uhaini.
Wewe 9 unaiona 6, mahakama 9 wanaiona 9. Hivi hapo atakayeumia ni nani? Mimi ndugu yangu Tundu Antipss Lissu nakwambia, hewala yashinda utumwa. Chukua nafasi, omba msamaha. Wewe yawezekana sasa hivi unaumia jela, uko mwenyewe jela. Hilo ni kaburi la duniani, japo raha ya kaburi hilo unawaona watu, unawaona wenzako, lakini unakosa uhuru wa kibinadamu ule uliozoea. Sio sehemu ya kuifurahia, wala sio sehemu ya kujijengea sifa ya kwamba umejenga historia. Omba msamaha kwa jamhuri ambao ni sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania tunawakilishwa na rais wa nchi. Muombe msamaha rais Tundu Antipss Lissu, muombe msamaha rais wa nchi, mambo yaishe. Wewe leo ukiandika barua maalum kote kwa Watanzania, jamani Watanzania, salamu za kuomba msamaha nazipeleke kwa rais wa nchi na nazipeleka kwa Watanzania wote, mnisamehe kwa kauli niliyotamka. Kwa namna moja ama nyingine, mahakama itazingatia kwamba mtu huyu yawezekana ni kosa lake la kwanza, hajawahi hata mara moja kushtakiwapo kwa kosa la uhaini. Yawezekana kibinadamu huyu ameteleza. Wakadili na rekodi yako ya nyuma sana yote yote, wakaichukua rekodi yako wakaiweka kwenye mizania kwamba je, mtu huyu tunapaswa tumhukumu kwa kesi ya uhaini? Kwa historia yake yote alikuwa ni kijana wa Youth League huyu, ulikuwepo huyu, alikuwepo wakati wa nani bwana, wakati wa CCM, alikuwa kada wa CCM Tundu Antipss Lissu. Umetoka CCM ukaenda upinzani na upo mpaka leo, na historia yako inajulikana. Umekuwa ni mtetezi wa watu, wewe umeshakuwa rais wa chama cha TLS, umeweza kutetea haki za wananchi kwenye maeneo tofauti. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unapenda maridhiano ya kitaifa. Hata wakati wa Jakaya Kikwete ulionekana kule Ikulu. Mambo mazuri kama hayo. Hivi wanaweza wakaangalia hiyo ikawa ni nafasi yako Tundu Antipss Lissu ya kutoka gerezani. Angalia Tundu sasa hivi uko gerezani, lakini kunawezekana kuna wako baadhi ya viongozi ndani ya Chadema yako wamepanga mkakati wa kukusaliti. Ndani ya Chadema yako wamepanga mkakati wa kukusaliti, penginepo wakipendelea uendelee kubaki jela huko huko. Je, hiyo inakufurahisha? Humuoni mkeo, waone wanao, huna uhuru wa kwenda sokoni, kwenda barabarani. Kwa hiyo wakati mwingine ubishi hausaidii. Ni kweli unajua sheria, ni kweli hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kosa na akatiwa hatiani halafu na yeye mwenyewe akajitia hatiani. Hebu sikiliza maneno haya. Hakuna mtu anayetenda kosa akawekwa hatiani na yeye akawa na moyo wake mzima umemkubalisha kwamba kweli ametenda hatia. Mara ngapi mtu anafumwa mwanamume na mwanamke pale, yule ni mwanamke wako, akamwambia bwana, hapana, yule rafiki yangu tu. Mtu anapinga, bwana, mtu kafumwa kabisa, lakini mimi yule rafiki yangu tu. Kaka yangu Tundu Antipss Lissu, na kuomba ujumbe huu umfikie jamani, mpelekeeni ndugu yangu Tundu Lissu, asikubali oya oya, asiambie kwamba akikubali kwamba msamaha kwa rais au kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atapoteza wafuasi. Sio kweli. Msimamo wake wa no reform no election auendeleze, kwa sababu nchi hii iko huru kwa mawazo, hakuna anayekatazwa. Aendeleze msimamo wake, lakini uhuru wake una thamani zaidi. Asikubali kwa neno dogo tu la kusema samahani liendelee kumweka jela mahabusu mpaka sasa hivi. Naamini ujumbe huu ndugu yangu Tundu Antipss Lissu utakufikia. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Jakaya Kazungu Bakari, Spika wa Wananchi. Asante sana.